Kugeuza huzuni kuwa furaha. Huzuni kuwa furaha. Huzuni yoyote uliyotembea nayo ukawe na furaha. Haleluya. Tuliokuwa nao siku ya Alhamisi niliwaambia Jumapili tutafundisha somo ambalo linahusiana na huzuni yoyote ile uliotembea nayo miaka nenda miaka rudi, ibadilike kuwa nini? Furaha. Weza kuwa una changamoto kwenye ndoa, si ndio? Weza kuwa na changamoto kwenye labda kwenye biashara ulionayo. Weza kuwa na changamoto hata kwa wazazi wako, hakuna furaha. Natangaza furaha katika jina la Yesu Kristo. Natangaza furaha katika jina la Yesu Kristo. Fungua kitabu cha Yohana 16. Yohana 16 mstari ule wa 20.
Unasema, amin amin nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha.
Ishia hapo hapo. Maandiko, Yesu Kristo anasema amini amini. Yaani anaweka msisitizo, anaweka nini? Msisitizo ya kwamba amini amini nawaambia. Amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza. Alikuwa anazungumza ya kwamba ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Yaani ulimwengu unafurahi the way unavolia siku zote, unavohangaika, unavoteseka, ulimwengu unafurahi. Na siku zote adui waga anafurahi akikuona unalia. Hivyo je, kuonaga mtu anakuwa mnavokuwa kwenye maisha tu kawaida, mnapiga story nje, mkiachana unabaki mwenyewe na changamoto zako, unalia. Adui huwa anapenda kuone unalia siku zote. Nami kile kilio nakifuta kuanzia dakika hii. Kila ulichokuwa unalia ninafuta kuanzia dakika hii. Kwa mamlaka hii aliyonipa Yesu Kristo, natangaza huzuni yoyote ile uliyotembea nayo miaka nenda miaka rudi, natangaza igeuke kuwa furaha. Igeuke kuwa furaha. Furaha ikaonekane kwenye ndoa, furaha ikaonekane kwenye kazi zako, ikaonekane kwenye maeneo yako yote, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi, lakini ule mstari unaendelea, anasema lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Na natangaza furaha ikaonekane. Wiki hii furaha ikaonekane. Ikaonekane kwa watoto wako, ikaonekane kwa ndugu zako, ikaonekane kwenye mifugo yako, ikaonekane kwenye masomo yako. Natangaza furaha. Pokea furaha, pokea upako wa furaha, pokea hii nguvu ya furaha, advance anointing. Pokea hii nguvu ya furaha. Kunawezekana una changamoto ya kifedha, natangaza nenda kafanye kazi na pesa ije uwe na furaha. Kunawezekana umefuga mifugo inakufa ovyo ovyo, natangaza mifugo hakuna kufa kuanzia dakika hii. Mifugo ulionayo hakuna kufa kuanzia dakika hii. Natangaza furaha katika jina la Yesu Kristo. Natangaza furaha katika jina la Yesu Kristo. Kunawezekana kipao ulichonacho kimefukiwa namna hii, natangaza kiinuke na furaha ionekane. Huduma ulionayo kunawezekana imefukiwa namna hii na inyanyua namna hii, sasa furaha ikaonekane katika jina la Yesu Kristo. Ikaonekane katika jina la Yesu Kristo. Kunawezekana una vitu vizuri ndani yako, lakini adui amevishindilia namna hii ili usione furaha na kuibua namna hii. Na kuibua. Ndio maana maandiko yanasema hauwezi kuwasha mwenge, hauwezi kuwasha taa ukaweka chini ya uvungu. Lazima uitoe namna hii na kutangazia Huduma yako inyanyuke namna hii, inyanyuke namna hii, furaha ikaonekane, ikaonekane, ikaonekane. Pokea, receive katika jina la Yesu Kristo. Furaha, issue ni furaha.